Huu tunaripoti kuhusu utekaji nyara mwingine uliofanyika hapa jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa South B, huku picha zikiibuka za jamaa huyo aliyeomba kuachiliwa huru kabla ya washambulizi wake kumzidi nguvu na kumteka nyara na kutoweka naye katika gari lisilo na usajili aina ya Toyota Probox. Mtangazaji wa NTV Ngina Kirori alifanikiwa kumtafuta mmoja wa mashahidi walioona kilichotokea. Hii hapa ni simulizi yake.
It was around 9, 9:30, 9:40. Okay, tulisikia sauti like someone screaming. So tukajua labda being a festive season, labda watu wanapiga kelele. But so the noise ikakuwa intense, nikaamua nifungue mlango tuende nje kuangalia. Kwenda nje, we saw a young man running and someone was chasing him. The person who was chasing him alikuwa amevaa like ka apron, and this guy was screaming like, You cannot take me, you'd rather kill me." And he was screaming. So at the moment this guy amevaa koti akamfikia akamshika, akaanza kuscream akasema, "Mi hamwendi na mimi, niacheni." All of a sudden that guy on an apron akaanza kushout, "Leteni gari, leteni gari." Then all of a sudden there is a Probox that came speeding ikakuja. Then two men alighted from the Probox. Then they started dragging this guy. At this time neighbors walikuwa wameshaanza kutoka. Some of us shouted, "Hey, mwacheni," but we had like a gun cock. So everyone again retreated back to the house.
Wanamuingiza kwa boot.
Kai. Kai.
But they felt scared, and I felt very scared for that during that time. Like everything, I felt like, hey, maybe I can be next. And we tried like even to scream, but there's nothing you can do. Maybe you can say that you're going to help. You end up being killed, yeah.